Mke wangu,
Alabeka mume wangu.
leo hii kuna mgeni hapa nyumbani na nikaona kabla ya kumkaribisha vizuri lazima nikujie kumtambulisha kwako kwa sababu wewe ndio mama wa familia.
Ni nani huyo?
Mungu sio Asmani. Nilivyopo nje na ushosha vyombo, huyo hapa dada akajitokeza. Na lengo lake kubwa alikuwa anahitaji kazi. Nadhani mwenyewe unaelewa. Kipindi hichi tunachopitia humu ndani, hakuna mtu yote ambaye anaweza kutusaidia kazi. Na mimi nikaona nimebaki nyumbani, siendi kazini kwa ajili yako. Kama yeye alivyojitokeza, nikaamua nimkubalie, nimpe kazi. Na maana nimekuja kumtambulisha hapa kwako.
Habari yako binti?
Salama tu.
Lakini umeona, umemwelezea hali yangu halisi, si nikawa nampa mzigo mtoto wa watu.
Dada samahani, sikuweza kuitambua hata jina lako. Sidhani unaitwa nani?
Mimi naitwa Violet.
Umetokea wapi?
Nyumbani kabisa, nyumbani kwetu kabisa mimi ni Sumbawanga.
Wazazi wako?
Wazazi wangu wote wapo Sumbawanga.
Au huna mwenyeji yoyote hapa?
Hapa Dar es Salaam nilikuja kufanya kazi. Kuna baba mmoja alikuja kunichukua huko kijijini kwetu na kuomba nije nimsaidie kazi za ndani. Lakini huyo baba baada ya kuwa nimeishi naye alikuja akanigeuka na hajanipatia mshahara wangu. Huu ni mwezi wa tatu sasa hajanipatia mshahara, na nilipojaribu kumuomba mshahara wangu alinigomea kunipa hiyo pesa na kudai kwamba hawezi kunipa pesa yangu mpaka pale ambapo nitafanya naye mapenzi.
Subhanallah.
Na nikajaribu, nikafikiri labda nikifanya hivyo inaweza ikawa ni msaada kwangu, na akanipatia kweli hiyo pesa. Lakini kibaya zaidi alitaka nishiriki naye tendo bila kinga.
Basi dada yangu, tusifikie huko tukaenda mbali. Mimi nikwambie tu kazi umepata. Kama unavyoona, mimi mke wangu ni mgonjwa. Ni mgonjwa wa macho, kwa hiyo nikiwa sipo naomba msimamie vizuri, kwa sababu sipendi akwazike, sipendi apate tabu. Na ndio maana muda mwingi unaona nipo nyumbani. Tafadhali, kwa hiyo nakuomba.
Dadangu pole.
Asante.
Kwanza kabisa niwashukuru kwa kunipa hii nafasi, kwa sababu ni ngumu kumwamini mtu ambaye haumfahamu, hujui ametokea wapi, lakini mmeweza kuniamini na kunisaidia. Naweza kusema kwamba mmenisaidia kwa sababu nimepitia mazingira magumu sana, na mimi nawaahidi nitaishi na nyie kama familia yangu, hasa upande wako dada, na kuhakikishia kwamba nitakuwa makini kukuangalia, nitakuwa na wewe bega kwa bega pale ambapo kaka atakuwa ameenda katika shughuli zake za kikazi.
Sawa Vai, si tumekuelewa. Acha nikakuonyeshe chumba chako. Sawa.
Sawa.
Mke wangu, wewe kuonyeshe chumba chake.
Sawa, lakini mume wangu, inabidi upate mawasiliano ya wazazi wake kwanza ili uwape taarifa mapema, ili isije ikatuletea shida baadaye.
Sawa, usijali mke wangu, tumekuelewa.
Vipi mke wangu? Mmefanikiwa?
Kwa kweli mume wangu,
Sijui kama tumefanikiwa au hatujafanikiwa. Ila nilichokifanya mimi, nimetoka naye hapa mpaka getini kwa Kunambi. Nilivyofika pale nikamwambia gonga humo ndani na kaingia. Alivyoingia nimekaa karibia nusu saa nzima mume wangu. Sijamwona akitoka.
Da, maskini, tuombe Mungu akubaliwe.
Sasa mume wangu unapofikia dakika 30 zote mtu hajatoka, wewe unahisi hapo nini?
Hauwezi jua, pengine anaulizwa maswali, umetoka wapi, kabila lako, nani kakwambia kama basi hapa tuna shida ya kazi.
Awe.
Maswali lazima yawepo, mke wangu.
Wewe Kunambi sasa hivi yule maji ameshafikia kooni, muda wa kumuuliza mtu hana. Yeye mwenyewe tu anajua kabisa sasa hivi maisha anayopitia ni magumu. Anatamani apate msaidizi. Wewe unahisi atakuwa na muda wa kumuuliza uliza tena yule?
Basi ndo nasema tuombe Mungu atusaidie yule akubaliwe.
Mume wangu una imani kubwa sana, lakini kwa nini nashangaa unashindwa kuwa na imani? Yule nikapita. Kwa sababu kwa muda ambao mpaka kakaa mpaka sasa hivi, basi hata kama angekuwa bado hajafanikiwa angenipigia simu. Mbona hajanipigia simu? Na nilimwambia ukiona kama mambo hajaenda sawa, nipigie simu. Lakini hata simu hajanipigia mpaka sasa hivi, mpaka nimetoka kule kwa Kunambi mpaka nafika hapa. Si nilisali naenda sasa hivi.
Kiukweli mke wangu, kama atakubaliwa kufanya kazi pale kwa Kunambi, basi mchezo wetu utakuwa rahisi sana.
Baba limeisha.
Yaani utakuwa kama kibogoyo.
Unaniamini mimi?
Nakuamini.
Unaniamini?
Nakuamini.
Basi wewe shangilia, nakwambia kwenye hili game tumeshamaliza. Vai mle kashaingia na hatoki. Akitoka mume wangu la kwetu limetiki. Ila hivi hivi hawezi kutoka. Afu yule mtoto ni genius. Wewe kama unavyomjua yule. I say mimi mwenyewe yule sina mashaka naye, kazi kamaliza.
Safi sana. Safi sana mke wangu. Yule kama amepata pale kazi, hakika kazi yetu mama itakuwa ni rahisi sana.
Bwana,
Yaani kama vile kuteleza kwenye mlenda. Wanasema ganda la ndizi ndio itakavyokuwa.
yani mume wangu wewe, upasi kusema kwamba kama sema kapata, yani shangilia yani kabisa. Unajua unavyoweka imani ndogo, unajua kule na mambo yanakuwa magumu. Yani fanya tayari.
Aya, sawa. Kapata. Kapata, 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 kapata. Kunambi.
Question mume wangu.
Kamnyoosha.
Ah, mimi na wewe siku tunaendana.
Vai. Vai.
Shikamoo kaka.
Marahaba. Mimi natoka, nimepigiwa simu mara moja. Nadhani baadaye nitarudi. Ila nikuombe kitu kimoja tu. Uwe makini. Nadhani unaelewa mke wangu ni mgonjwa. Basi pika chakula kwa wakati na msimamie vizuri. Sipendi mke wangu aboreke. Sio, unanielewa?
Nimekuelewa kaka, ondoa shaka kwa hilo.
Vai, unajua maisha ya mke wangu sasa hivi yapo mkononi mwako. Sio, unanielewa? Kwa hiyo wewe ndio utakao msimamia mke wangu kwa kila jambo, kwa kila kitu. Sihitaji ateseke. Sihitaji apate taabu. Sawa? Si unajua nimekuamini?
Nakuelewa kaka, na nakuhakikishia kwamba kila kitu kitakuwa sawa.
Okay, sawa. Baadaye.
Sawa, kazi njema.
Mdogo wangu nimeamini wewe kweli ni kichwa. Mimi nikajua kitu cha kwanza kabisa hii nyumba itakuchanganya.
Sasa hii nyumba ili kasri lote ili linalipoteaje dada? Maana nimefika tu pale ramani yangu kubwa nilikuwa nimeweka kale kaua mmekaweka pale ndo kale hapo. Nikakumbuka nikasema aka kaua kanafaa sana kwenye matumizi yetu.
Aha, kwa hiyo ulipofika tu hapo ukajua hii nyumba ndio ile ile.
Ndio, yani kale kaua tu kale pale.
Ah, ungekuwa umepotea.
Ningepiga simu kijijini.
Aya, sasa tuachane na hayo ndugu yangu. Hebu nipe mrejesho wa hiyo nyumba ulikoingia. Maana najua wewe kazi unaiweza. Sasa sijui baada ya kuingia wewe ni matokeo gani mapya au mabadiliko gani au ni changamoto ipi ambayo unahisi itakupa shida kwenye hii kazi tunaenda kuifanya.
Cha kwanza ni kutoe hofu na mashaka, yaani hiyo kazi imeisha. Asubuhi na mapema kazi yangu nishamaliza. Mama, ile nyumba nyepesi. Wale watu wako hapa. Ya nche ya nono. Ya nye. Mwanamke kipofu haoni. Mwanaume akitoka asubuhi anarudi jioni. Sasa mimi hapo nabakisha nini? Nabakisha nini? Yaani pale labda kitakachonichelewesha tule tumadiko diko. Maana unajua kule kijijini ni miogo tu. Mimi kazi namaliza mapema ila nitazubaisha kidogo kwa ajili ya tule tupilau tukuku. Mle ndani kuna virosti mama. Sijui kwa nini sikuja mapema.
Sasa labda nikwambie kitu kimoja. Pamoja na haya yote lakini hakikisha usahau hii kazi. Sasa kuna kitu kimoja ambacho nahitaji wewe ukifanye, yani unisaidie mimi. Umeelewa? Na kitu chenyewe ninachokihitaji ni uniletee boxer ya Kunambi pamoja na nguo ya ndani ya mke wake Kunambi. Ukiniletea tu hivyo vitu, game tunalimaliza mchana kweupe kweupe na liso basi la umanda.
Usijali mamangu, hilo limeisha. Mie kesho saa 12 na mapema nadamka. Mbona hata nguo safi zitafuliwa? Maana mle ndani mama uone hata sisimizi anakatisha hivi uoni. Kwa hiyo nakwambia mle ndani mama, kazi nyepesi sana.
Ila hakikisha unavyofanya hivyo vitu vyote Kunambi asiwepo. Yaani hakikisha tumia mbinu zozote zile kwa sababu mke wake hana jeuri, tumemweza. Kikweli yule sasa. Yaani liyai lifumbe sasa hivi. Yaani anasubiri tu kudondoka chini apasuke wanukie watu.
Lifumbile.
Lifumbile kabisa yani.
Nimekuelewa dadangu. Sasa acha niende. Maana huko nyumbani nimefanya tu kutoroka. Yaani nimechomoka tu kama mshale. Kwa hiyo mamangu nishakuelewa. Kikubwa tu yani nakuahidi nitafanya kazi yako vizuri. Yaani vizuri ulivyo kama ulivyoniamini na kuhakikishia kazi yako naimaliza vizuri kabisa.
Basi sawa, haina shida basi. Nenda uwai.
Haya, bye mama.
Haya, poa, bye.
Haya, ubaki salama eh.
Haya. Hey, Kunambi, mwaka huu tutakuonyesha. Yaani nakwambia wewe tutakuloga mpaka uelewe bado.
Wewe Vai, njoo hapa.
Oh, kaka umerudi kumbe. Shikamo.
Hivi Vai, muda wote ulikuwa wapi?
Abe.
Maana mimi nimefika muda mrefu sana hapa nyumbani.
Nilitoka mara moja kuangalia mazingira. Lakini wakati narudi ndo nikawa nimepotea. Na hapa kilichonikumbusha tu ni hilo hapo gorofa la jirani. Ila nilipotea kabisa, nilikuwa nimesahau nyumba. Samahani lakini kaka, haitojirudia tena.
Unajua Vai, mimi nakupa kazi kwa sababu moja tu. Nadhani unaelewa. Mke wangu mimi ni mgonjwa. Na hawezi kushinda mwenyewe wala kukaa mwenyewe. Anahitaji kuwa na mtu wa karibu. Maana muda mwingi sana anahitaji uangalizi. Na wewe kuanza kutoka kutembea sio jambo zuri. Kwa sababu kuna muda mwingine mke wangu anahitaji kwenda chooni. Anahitaji maji ya kunywa. Na wewe ndiye umekuwa mtu wa karibu kwa sababu muda mwingine apate mtu wa kumsaidia vile vitu vidogo vidogo. Na wewe unavyotembea huku na hapa au hapa kule, sio jambo zuri bwana.
Samahani kaka, haitojirudia tena. Naomba unisamehe, ni leo tu.
Vai, usipende kupiga magoti, mimi nakuelekeza tu kama kaka yako. Sawa? Naomba isijirudie tena wala isijitokeze tena. Umenielewa?
Nimekuelewa kaka, haitojirudia tena.